Warahmatullahi taala wabarakatuh. Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumeweza kuajaliwa kuweza kufika katika kiwanja hiki tena na kuweza kuzungumzia mada ambao wenye viti wameweza kuitangulisha, mada ambayo inayosema ya kwamba kati ya Yesu na Nabii Muhammad nani katumwa kuokoa ulimwengu mzima? Kati ya Muhammad na Yesu nani katumwa kuokoa ulimwengu mzima? Na kabla sijaingia sana sana, ni kwamba nataka uwe makini, lako ni kuchukua kalamu na karatasi, kisha nakili yale ambao yataweza kutolewa, kisha ukienda nyumbani yafanyie kazi. Sasa wewe ukiona mahali pana haki, fuata. Sasa huenda ikawa kwa njia moja au nyingine, mwalimu hatakaokuja wa pili hakakosa kuelewa neno hili ambalo nimelitumia katika sehemu hii. Kwa nini nimetumia kwamba kati ya Muhammad na Yesu nani katumwa kuokoa ulimwengu? Kwa nini nimetumia neno hilo? Tunapoangalia ni kwamba nabii yeyote ama manabii wote ni kwamba waliweza kuleta ujumbe ambao ni kuokoa ulimwengu ama kuokoa watu katika sehemu hii ambao waliotumwa. Kwa hivyo kusudi kuu la mitume ni kuweza kuokoa watu. Sasa tunaangalia, je, ikiwa nabii ni wa kuweza kuokoa, je, Mwenyezi Mungu anasemaje katika kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 3, nataka kuanzia haya yake ya 7. Inasemaje?
Kutoka 3:7.
Inasemaje?
Biblia inasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
nami nimesikia kilio chao
kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya usimamishi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka
maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe,
ili nifanye nini, msomaji?
niwaokoe.
Ili niwaokoe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni kwamba anachokikusudia ni kwamba anamtuma Musa ili akawaokoe wana wa Israeli baada ya kwamba Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli jinsi ambavyo walikuwa wanaendelea kuteseka. Na ndio maana nikasema kwamba neno hili huenda pengine lisieleweke wakati ambapo napolitumia kwamba nani mwokozi wa ulimwengu mzima, mwalimu mwingine akaja akasema kwamba nani nabii wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo hakuna utofauti. Ukisema kwamba nani mwokozi wa ulimwengu mzima ni sawa tena kusema nani nabii wa ulimwengu mzima, kwa sababu wote kusudi kuu ni kwenda kuokoa ulimwengu.
Amina.
Sasa tunaangalia mada hii inasema kwamba nani mwokozi wa ulimwengu mzima kati ya Muhammad na Yesu? Jibu ni hili, kitabu cha Yohana sura yake ya 3 aya yake ya 17 18.
Yohana 3:17-18.
Inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, maana Mungu hakumtuma mwana
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
ili ahukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ni ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amwaminie yeye
Sasa yule yeyote ambaye anamwamini Yesu hahukumiwi.
hahukumiwi,
Kama ni kwamba wewe ukimwamini Yesu ni kwamba umepita katika hukumu.
asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Asiyemwamini Yesu ni kwamba amekwisha kuhukumiwa. Kwa hivyo ni kwamba huyo direct ni kwamba hawezi kupata nafasi katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni wa kuhukumiwa. Kwa hivyo kumbe lengo kuu ya Mwenyezi Mungu kumtuma Yesu ni kuja ulimwenguni ni kuweza kuokoa watu. Mara nyingi hawa ndugu zetu ni kwamba tumewasikia katika viwanja vingi wakitangaza ya kwamba Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, na si kwamba wanatangaza tu, mbali wanatumia maandiko ambayo wao wanapoyatumia wanaona kwamba yanawasaidia, na maandiko hayo ni kwamba wametumia hata kuweza kusilimisha watu wengi. Maandiko hayo ni gani? Kitabu cha Mathayo sura yake 15 aya yake 24 inasemaje?
Inasema, akajibu akasema,
Akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli.
Sasa Muislamu anapofika katika andiko hili ni kwamba analitumia kuonyesha kwamba heti hapo ndipo Yesu katumwa peke yake. Lakini tuendelee na andiko.
Inasema, naye akaja akamsujudia akisema,
Inasemaje? Sasa yule mwanamke akaja akamsujudia Yesu akisema, Bwana, unisaidie.
Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto
Yesu akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
na kuwatupia mbwa.
Sasa sikiliza, ikiwa wewe unasema kwamba Yesu katumwa kwa wana wa Israeli peke yake, Yesu anasema kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hiyo ni kwamba yeyote ambao hajamkubali Yesu ni kwamba yeye si kondoo. Sasa ukija hapa utuambie kwa mujibu wa andiko hiyo, kwanza wewe hutakuwa kondoo, na kama si kondoo ni mbwa. Maana Yesu anasema kwamba si vyema kutoa chakula cha watoto na kutupia nani, msomaji?
Mbwa
Sasa kama wewe hauko katika kundi la kondoo, uko katika kundi gani, msomaji?
la mbwa.
Sasa utakapokuja hapo utuambie kwamba wewe si mbwa, na ukisema si mbwa umemkubali Yesu na utakuwa mwana kondoo.
Amina.
Jambo lingine, wanapotoka hapo ni kwamba wanakimbia katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya yake ya 5.
Sura ya 15 inasema, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Inasemaje? Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisemaje?
katika njia ya mataifa msiende,
Katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia
Afadhali shikeni njia
kuwaendea kondoo waliopotea
kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba gani?
wa nyumba ya Israeli.
Ya Israeli. Sasa andiko hilo akifika hapo pia anasema kwamba unaona, kwa hivyo ni kwamba Yesu anasema kwamba hata anapotuma wanafunzi wake anawaambia kwamba katika njia ya mataifa msiende, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea nyumba gani? Ya nyumba ya Israeli.
Israeli.
Sasa andiko hilo Muislamu analishikilia na kusema kwamba kwa hivyo yeyote ambayo si Muisraeli ni kwamba Yesu amuhusu. Lakini niseme hivi, pengine ni kwa kutokuelewa. Kwa nini? Ikiwa Yesu ni kwa Waisraeli peke yake, basi itakuwa hata wanafunzi wake watakuwa ni Waisraeli peke yake. Hiyo ndio utaratibu. Sasa tuangalie, ikiwa Yesu ana mwanafunzi ambaye si Mwisraeli, basi tutajua kwamba kumbe yeye ni kwamba katumwa hata kwa watu wengine. Msomaji, kitabu cha Mathayo sura yake ya 10, nataka kuanzia aya yake ya 2.
Naam. Ina majina ya hao mitume 12 ni haya.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro,
Wa kwanza Simioni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye,
na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo,
Filipo na Bartholomayo.
Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo, Thadayo, Simoni Mkananayo.
Tuendelea. Ndio. Simoni nani msomaji?
Mkananayo.
Mkananayo ni Mwisraeli.
Hapana,
Kwa hivyo Yesu katika wanafunzi wake ni kwamba ana mmoja ambaye ni mwanafunzi ambaye si nani msomaji?
si Mwisraeli.
Si Mwisraeli. Kwa hivyo ni kwamba licha kwamba Yesu alisema kwamba katika njia panda msiende, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli, haimaanishi kwamba basi ndiyo ilikuwa mwisho wake. Lakini tuulize, ni kwa nini Yesu anatumia maneno haya? Ni kwa nini ayatumie? Nataka tuangalie kitabu cha Matendo sura yake ya pili, sura yake ya pili aya 26.
Matendo 2:26
Kwa nini Yesu anayatumia maneno hayo?
inasema, Matendo 2:26, kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Soma. Ndio. Ndio. Ndio, twende. Tuendelee.
Umenijulisha njia ya uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Ndio. Asante. Sasa kumbe Mungu ni kwamba anasema kwamba wala moyo wangu hutafanya nini msomaji?
Utafurahi.
Moyo wangu hutafurahi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunaposema kwamba ama Yesu anapotumia maneno hayo yote haimaanishi kwamba utume wake ulikuwa uishie kwa wana wa Israeli. Tuangalia kwamba ikiwa utume utaishia kwa wana wa Israeli, basi tutatoka hapo tukijua kwamba Yesu kwa wana wa Israeli. Lakini ikiwa utume wake unaenda zaidi ya wana wa Israeli, basi maandiko yatatuambia. Sasa tuulize maandiko. Ni kweli maandiko yanasemaje?
Utume wa Yesu ulikuwa uanzie kwa wana, ulikuwa uishie kwa wana wa Israeli? Kitabu cha Mathayo, sorry, kitabu cha Mika sura yake ya 5, nataka uanzie sasa haya yake ya 2 twende mpaka haya ya 4.
Mika 5:2 inasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata,
Inasemaje? Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala
ndiyo twende, kutoka kwako wewe atanitokea moja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale,
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu.
Kwa sababu hiyo ndio twende,
Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli.
Ndio twende nini sasa?
Naye atasimama
Sasa baada ya kwamba ameweza kuleta kondoo waliohifadhiwa ama kondoo waliotawanyika wa wana Israeli, baada ya kwamba amewaleta kwa pamoja, Mungu anamwambia kwamba sasa baada ya kwamba umefanya kazi hiyo utafanya nini?
na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa. Maana sasa atakuwa mkuu
Maana sasa si kwa Waisraeli peke yake, maana sasa hatakuwa mkuu hata misho ya dunia.
hata miisho ya dunia.
Kwa hivyo kumbe utume wa Yesu ni kwamba si kwamba uishie kwa wana wa Israeli, lakini kwanza kaanzie kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo anapotuma mitume wake ya kwamba katika njia panda msiende, ni kwa sababu kwanza lazima utume ukamilike wapi, msomaji?
Israeli.
Sasa baada ya kwamba sasa umekamilika, kitabu cha Matendo sura ya 13 haya 43
Matendo 3:43.
inasemaje?
Matendo 3 13, samahani.
13
13.
43
Haya inasema hivi, 43 iko hapa. Sinagogi
46.
46. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa
ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza
ni lazima neno la Mungu ni neno kwanza kwa kina nani msomaji?
Waisraeli, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
Kwa Waisraeli, Lakini kwa sababu mlilisukumia mbali
na kujiona nafsi zenu kuwa
na kujiona nafsi zenu kuwa
hamkustahili uzima wa milele,
hamkustahili uzima wa milele, angalieni,
angalieni, twawageukia mataifa.
twawageukia mataifa. Kwa hiyo baada ya kwamba Waisraeli Yesu alikuja kuwaletea wokovu, na kwa sababu hawakumpokea, sasa Yesu nani? Paulo anasema kwamba tunageukia kina nani msomaji?
Mataifa.
Sasa tumwangalie Yesu. Je, maana nawajua sana, hata kapokujapo huenda akatumia ujanja ya kwamba hao maneno ya Paulo. Tumwangalie Yesu. Je, Yesu wao anasemaje? Kitabu cha Yohana sura ya 1 aya 11
Yohana 1:11 inasema alikuja kwake,
inasemaje? Sasa Yesu alikuja kwa hao wana wa Israeli,
wala walio wake hawakumpokea,
lakini hao wa Israeli hawakumpokea,
bali wote
bali wote waliompokea Bwana Yesu
waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanya nini msomaji?
wa kufanyika watoto wa Mungu.
Sasa baada ya kwamba alikuja kwa wana wa Israeli, amekamilisha kazi kwa wana wa Israeli. Sasa ni kwamba anaenda kwa wengine msomaji, ama hajaenda?
Kwa wengine.
Anaenda kwa wengine.
Naam.
Sasa tuangalie. Sasa baada ya kwamba amekuja sasa, ameanza kwa wana wa Israeli, amemaliza kazi kwa wana wa Israeli. Tuangalie sasa ni kwamba je, kazi yake inaendelea zaidi na hao mitume ambao alikuwa anawaambia kwamba katika njia panda msiende. Sasa anapokuja kwako, anapokuja kwao, asante, anapokuja kwao anawaambia nini?
Bado dakika 10.
Msomaji, nataka tuangalie kitabu cha Mathayo 28 kuanzia 18 inasemaje?
Naam. Mathayo inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao. Sasa wakati ule ambapo anatuma mitume, anawaambia katika njia panda msiende. Sasa alikuwa hajapewa mamlaka. Sasa Yesu akaja kwao akawaambia nini?
nimepewa mamlaka yote
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani.
Nenda maliza andiko.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote,
Basi enendeni mkafanye taifa ama mataifa, msomaji.
mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yote mkifanya nini? Kuwa wanafunzi, Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni kwamba baada ya kwamba sasa Yesu amepata mamlaka, anaenda anasema nini msomaji? Anasema wanafunzi waende kwa mataifa yote. Hakubakisha.
Hakubakisha.
Sasa ile njia panda amebadilisha, mbali amebakia sasa waende katika ulimwengu wote. Sasa unajua nikitoka hapo atasema kwamba sikugusa kule.
Naam.
Tuangalie sehemu ya pili. Je, huyu nabii Muhammad, jambo la kwanza ni kwamba wao ndio wanamuita nabii, lakini kwetu sisi ni kwamba bado hatujamtambua. Na si kwamba anamchukia, lakini ni kwamba ni andiko linalosema. Je, huyu Muhammad katumwa kwa kina nani? Kitabu cha Qur'ani sura ya 6 aya 92.
Sura ya 6
Qur'ani sura ya 6 92 inasemaje?
92 inaitwa Suratul An'am.
Soma.
Inasema 92 Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha
Soma. Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili uone watu wa wapi msomaji.
chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili waonye watu wa mama wa miji
Kwa hivyo kwanza wanaanzia mama miji wapi?
Maka na watu walio pembezoni mwake.
Watu walio wapi? Watu walio kwa nchi zilizo pembezoni ama miji.
Miji
Sasa kumbe Muhammad ni kwamba yeye anatumwa kwa Waarabu peke yake. Kwanza anaanzia kwa mama wa mji. Kwa nini? Muhammad katokana na Makureshi. Sasa anaanzia kwa Makureshi. Baada ya kwamba amemaliza kwa Makureshi pale Maka, ni kwamba anazunguka hiyo miji ambayo inazunguka pale, si mataifa. Kwa nini? Qur'an 34 haya 44.
34
Haya inasemaje?
aya 4, 34 aya ya 4, aya 4 mwalimu.
Soma. Soma.
Awalipe wale
Qur'an 34 44.
samahani, sawa, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki.
Soma. Ndio. Wala hao Waarabu. Kwa hivyo kitabu hicho cha watu gani msomaji?
Waarabu
Hawakupatia kitabu kabla ya kitabu hiki.
si Wadigo, Waarabu
Waarabu, hicho kinahusu Waarabu peke yake. Na ndio maana mimi nashangaa hao wengine wako hapa hata niwaambia ongea Kiarabu hawajui. Sasa kitabu kinahusu Waarabu. Soma.
wakawa na visoma, wala tukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Ndio. Kwa hivyo Muhammad kwa kina nani?
Waarabu hapa Magongo marufuku.
Si kwa kina nani? Sasa Shabani ukija hapo tuambie wewe mdigo unaingilia wapi hapo? Maana Muhammad katumwa kwa Waarabu. Sasa hapo haikuhusu, na hiyo ndio kwanza haikuhusu. Nataka tuangalie Qur'an sura ya 42 aya 13.
42:13 amesema ni sawa.
42:10.
42:10 Inasema, na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Soma. Inasemaje? Na mkihitilafiana katika jambo lolote,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Sasa chukua hadithi maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 30, soma.
Nimefika.
Tuangalie kwani Muhammad kwa Waarabu ama kwa watu wengine.
Inasema hivi, mwanzo wa kupewa utume wake,
Mwanzo wa kupewa utume wake Mtume,
Mtume hakuwashughulikia Waarabu wengine,
kwani kwanza hapo anzia kwa Waarabu wengine, alianza kwa Makureshi.
bali aliwashughulikia Makureishi kwanza,
Alianza kwa Makureshi kwanza.
kwani ndio waliokuwa kwenye mji
Kwa hivyo kwanza kaanza kwa kina nani?
Makureishi
Tuendelee sasa, kama alitoka nje ya Makureshi twende.
wake, na ndio waliokuwa jamaa zake.
Na ndio hao Makureshi ndio walikuwa jamaa zake.
Aliona kwamba ni wajibu kwanza kuwatengeneza
Aliona kwamba alikuwa ni wajibu kwanza kuwatengeneza Makureshi,
hawa aliowaona, ndipo atoke nje akawatengeneze wengine.
ndio ndipo atoke nje wapi? Hao wengine ni kina nani?
Wema uanzie nyumbani, lakini baada ya miaka kidogo kupita, wala asione dalili ya yoyote kwa Makureshi ya kupenda dini hii, aliona ni shauri nzuri
Ndio. Ndio. Aliona ni shauri nzuri aende wapi?
kuingia sasa kuwafundisha
Kuwafundisha kina nani?
dini hii Waarabu wengine,
Alienda kwa Waarabu wengine, si kina nani?
si Makureshi.
Sasa hakutoka kwa Waarabu. Na ndio maana Qur'an inasema kwamba Waarabu ndio walipewa kitabu. Kwa hivyo Muhammad kwa Waarabu. Sasa unapokuja hapa njoo upinge hilo tukushangae. Maana Unajua mimi najua ujanja wao mabwana.
Naam.
Uende kaja akatumia kitabu cha Qur'an sura 25 aya 51. Najua sana.
Atakwenda huko 25:51.
Soma.
Lazima asome. Inasema, na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji
Inasemaje? Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini
mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
tumemleta Nabii Muhammad. Sasa neno hilo huenda Muislamu akalitumia ili kuonyesha kwamba Muhammad kwa watu wote. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema kwamba kwa watu wote ni kina nani msomaji? Rudi pale pale 6:92. Kwa hivyo Mungu anaposema kwamba kwa watu wote si walimwengu jamani, ni kina nani?
6:92.
Soma.
6:92.
Soma.
Kwa watu wote tu ndio utasikia.
Tuangalie hao watu wote ni kina nani?
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia,
Ndio. Ndio. Kinahakikisha yale yaliyowatangulia.
na ili waonye watu wa mama wa miji
Kwa hivyo anaposema kwamba kwa watu wote ni kina nani msomaji?
Maka
Sasa baada ya Maka wapi?
na watu walio pembezoni mwake.
Sasa mimi nimeshangaa niliposema hiyo wakacheka wakafikiria kwamba Muhammad kwa watu wote. Na kama ni watu wote, atakapokuja hapa naomba hatangue hili andiko. Kitabu cha Qur'ani sura ya 7 aya 144.
7:144.
Soma.
Inasema hivi, akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote,
Inasemaje? Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa. Kwa hivyo Musa pia akachaguliwa kwa kina nani msomaji?
watu wote.
Kwa hivyo Musa alitumwa kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo Musa akachaguliwa kwa watu wote. Muhammad kachaguliwa kwa watu wote, lakini kina nani?
Makureshi.
Sasa tumwangalie Yesu. Nataka ufunge pale. Sasa Yesu tumwangalie. Je, Yesu katika dakika zimebakia. Je, Yesu wewe unasemaje kitabu cha Yohana 6:14?
6:14.
Soma.
Nasubiri kusikia tu watu wote hapo.
Mimi nashangaa. Unajua sasa nilijua kwamba atakuja huko, ndio maana nikataka nimdhibiti.
Unaziba mapepo.
Kumbe watu wote si ulimwengu mzima jamani, ni kwa Waarabu peke yake. Soma andiko.
Basi watu wale walipoiona ishara
Sasa wale watu walipoiona ishara, walipoona ishara Bwana Yesu aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu walipoona ishara walisema hakika huyu ni nabii ajaye ulimwenguni. Kitabu cha Yohana sura 4:42.
4:42
Mimi nakanyaga tu mapito hapa, hatuna mashaka ya kwamba Yesu katumwa katika ulimwengu mzima. Yohana, soma.
inasema hivi, wakamwambia yule mwanamke,
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini.
sasa tunaamini,
Tunaamini nini?
wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
Sasa sisi hatuamini wewe mwanamke kwa maneno yako tu,
maana sisi tumesikia wenyewe,
maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu
tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi
Bwana Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nataka nikuhakikishia kwamba wewe unapomkataa Yesu, kumbuka tumeambiwa kwamba ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inakukalia. Kwa nini? Kitabu cha Yohana 3:35 36.
Inasema 35 33,
33. Nimesema 3:35 36.
Baba ampenda mwana naye ampenda vyote,
Sasa Baba hampenda mwana, naye amempa vyote mikononi mwake.
naye mikononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
asiyemwamini mwana hataona uzima,
asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Hebu nione ni wangapi ambao wanamwamini mwana wa Mungu? Ni wangapi ambao wanamwamini mwana wa Mungu jamani? Sasa hawa wamekwisha kupita katika hukumu, lakini hawa kwa sababu hawajamwamini mwana ni kwamba wamekwisha kuhukumiwa, na ndio maana unaona kwamba mkutano huu tunawahurumia nyinyi.
Haya, muda umeisha.
Asante. Hebu Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.
Haya, nafikiri naitwa Pastor Moredi, amepita vizuri sana na mapito yake, nafikiri ameeleweka vyema. Wakati huu kwa sababu bila kupoteza muda, nataka nimpishe mwenyekiti mwenza akaweze kusimamisha mwalimu wake ili tuone naye atatuletea maneno gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu kulingana alivyopita amenikumbusha wakati tuko shule, imeandikwa insha kwa kichwa, Ilikuwa ajabu ya bubu kumwambia kiziwi kwamba kipofu ameona kiwete yuatembea, alafu shuke naye. Mfano kama huo. Anasema hamtambui Muhammad kwamba ni mtume, na hii bana ameliandika yeye, hatukuandika sisi. Kati ya Mtume Muhammad na Yesu, nani mtume kwa ulimwengu mzima? Yeye mwenyewe kaandika, katuita sisi, katuwekea hii jukwaa tutangaze. Anasema haamini. Ustadhi Sasaka, muda ni wako. Takbir! Takbir!
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume. Mada nzuri, isipokuwa mwalimu amechanganyikiwa aliyetoka hapa. Amesema Muhammad ni mtume lakini kwa Waarabu. Alafu akianza akasema mimi simtambui kama mtume. Sasa anaongea nini? Shida watu kwa kweli, unajua ni jamaa wa nyumbani huko Meru huko, Kiswahili tatizo. Kwa hiyo tunaelewana, si niongee lugha ya nyumbani ndio anielewe. Juzi niliongea Kikuyu ilimuuma sana. Wakikuyu ni wajomba zangu, mama ametoka huko, lugha naelewa. Ndio maana Mkikuyu mwenyewe hakuzungumza kitu because iliongea typical ile ya nyumbani, alikimya. Wewe mtoto wa Kikuyu, unajua watoto wa Meru ni watoto wa Kikuyu. Na sisi mimi ni wajomba zangu na waheshimu sana. Umeshanielewa vizuri eh? Sasa nakufunza lugha utalipa 500, lakini Biblia na Qur'an nakufunza bure. Mada ya leo, nani mtume wa ulimwengu mzima? Hii neno ulimwengu mzima katika Biblia ameirudia mara nyingi sana. Pengine Biblia hujaelewa, inaposema ulimwengu haimaanishi mpaka Kenya, Uganda na Ethiopia. Hapo hakuna. Nini maana ya ulimwengu? Ungefundisha watu kwanza, watu waelewe, wakuelewe ulimwengu unamaanisha nini. Lakini nifundishe watu alafu nitapita huko baadaye. Kisha akasema hivi, watu wote ni Maka. Jamani, 42 nikupe salamu, 7 Qur'an. Twende. Akasema watu wote ukisikia maana yake si hapa, si hapa. Ati sio ukimwona Mdigo haimuhusu. Hiyo ni Maka. Unaweza sikia habari ya Maka wewe. Twende.
42 aya 7 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Inasemaje? Twende.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Na namna hivi tumekuletea Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu
ili waonye watu wa Maka
Jambo la kwanza uwaonye watu wa Maka
na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake,
Baada ya hapo uwaonye watu ambao kando ya mji wa Maka, nao ni ulimwengu mzima.
nao ni ulimwengu mzima, Kwani Maka,
Kwani hiyo Maka pasta umeitaja?
iko katikati ya ulimwengu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unauliza makofi polisi. Mada ya leo nzuri, nani mtume wa ulimwengu mzima? Amefahamika. Qur'ani sura ya 7 aya ya 158. Twende.
Sura ni ya 7.
Tembea haraka haraka muda huo.
158 inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Ndio. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu,
enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
ndiyo Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Huyu ndio mtume aliyetumwa kwa watu wote. Sisi Waislamu hatumkatai Yesu, la. Sisi Waislamu hatumpingi Yesu, la. Yeye ni mtume, lakini sio mtume wetu. Sawa sawa kuamini Tanzania kuna rais, lakini si wa kwetu. Amerika rais yupo, si wa kwetu, lakini rais yupo. Yesu alikuwa mtume, tena aliyezaliwa kimiujiza ambayo Waislamu namkubali, lakini mtume kwa wana wa Israeli. Waitikala Isa bin Maryam ya bani Israeli inni Rasulullah ilaikum, Quran sura ya 6 aya yake 61 6 Quran. Twende.
Inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Ndiyo. Wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
Kwa hivyo Waislamu hatumkatai Yesu, twamkubali, sio kama pasta anasema mimi simtaki Muhammad, haukumtuma wewe. Ushanielewa vizuri eh? Muhammad mtume wa Mungu. Sisi Waislamu hatupingi manabii wa Mungu, hatuwapingi, tunawakubali. Yesu mtume wa Mungu, lakini katumwa Israeli. Hiyo ndio Qur'ani imesema hayo. Wewe kama ni Mkristo utasema hiyo ni Qur'ani. Je, Biblia inakubali Yesu katumwa Israeli? Basi alisoma andiko akaikata nusu, aitoa 15:24 Mathayo, na mimi natoa 15:21 Mathayo.
Apate kuelewa vizuri. Inasema
Najua mimi nilikuwa Mkristo kama yeye, nimehudumu ndani ya kanisa ya New Apostolic Church kama yeye. Kwa hivyo ule ujanja ujanja mimi najua, akipita hapa mimi napita mbele na kutana huko mbele. Twende. Na Yesu akaondoka huko.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Asante. Natazama. Hakuanzia hapa, alijua hapa kuna mkumuto. Alianzia 24. Mwanamke Mkanaani ambaye si Mwisraeli akatokea,
akampazia sauti akisema,
akampasia sauti akisema,
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
asante. Ndiyo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Wala Yesu hakumjibu. Mwanamke amekuja kutafuta msaada, mtoto wake ni mgonjwa. Yesu hakumwambia chochote. Twende.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndiyo. Kwa maana yaani mtu anaomba msaada ambao ni kelele hiyo. Twende.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akamwambia yule mwanamke, sikutumwa ila
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya
wa nyumba ya Israeli. Kwa maana mwanamke alikuwa si Mwisraeli, alikuwa ni Mkanaani. Majibu ikaja kwa mwanamke, sikutumwa ila Israeli. Twende.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke mtoto mgonjwa hakuridhika na majibu ya Yesu, akaja akamsema akisema, tafadhali Yesu nisaidie Yesu.
Bwana unisaidie. Akajibu akasema,
Majibu ya pili akajibu mwanamke akaambiwa,
si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa. Maanake chakula maneno ya Mungu, watoto wana wa Israeli, umbwa mtu ambaye sio Mwisraeli. Ndio Yesu kamuita. Ona hapo kumalizia.
Allahu Akbar.
Kwa maana wao wajumbe kwa kundi la Kadogi hapo kufika uliachia barabarani. Ushindwe katika jina langu. Kisha akasema ati ukisikia sijui Waisraeli, Waisraeli si wale waliomkubali Yesu. La, 50:17 Yeremia.
Yeremia 50:17
Mimi nakupeleka magari ya miraa.
Inasema Israeli, Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Mbio mbio. Israeli ni nini? Kwa hivyo ukisikia kondoo maana yake ni wana wa Israeli ambaye Yesu Mitume 23:13.
23
Fungeni tai tu hapo, mnajiunga polepole. Motoni mnaenda mpaka mseme la ilaha Muhammad. Najua ana commit suicide, anajiunga polepole tu ndio unaondoka hivyo. Twende.
13:23 kwa wenye kuandika inasema Matendo ya Mitume, katika uzao wake mtu huyo
Inasemaje? Ndio. Katika uzao wake mtu maana yake Daudi.
Mungu
Mungu
amewaletea Waisraeli mwokozi,
amewaletea wana wa Israeli mwokozi, yaani Yesu, kama
yani Yesu, kama alivyoahidi.
kumbe Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli atawapa nani? Mwokozi. Na kanisani mnaimba ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sasa Mungu ashawaahidi, wapi akafunja akawaletea nyinyi wa Kenya? Mathayo 10:5. Twende.
Mathayo 10:5 inasema
Tembea haraka haraka. Ni hao 12 wanafunzi wa Bwana Yesu.
hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Ndio Yesu aliwatuma akawaagiza akiwaambia, katika njia ya mataifa msiende.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Kama ule mama kata katika mji wa Samaria msiingie, afadhali ndio
Afadhali afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya
wa Israeli. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yesu mwenyewe amekataa kumsaidia Mkanaani, akaambia wanafunzi wake msiwasaidie because mimi sikutumwa kwao.
23 Inasema lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Maliza. Ndiyo, lakini mkifukuzwa katika mji huu, because Israeli kuna miji mingi, ingieni katika mji mwingine.
kimbilieni mwingine, kwa
Kwa maana mimi Yesu nawaambia, ndiyo, ni kweli, ndiyo, nawaambia
maana ni kweli, ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli mpaka ajapo mwana wa Adamu.
mpaka Injili iko sisi kwa sisi Mombasa. Yesu asema hamtamaliza kuhubiri injili Israeli mpaka Yesu harudi. Yesu hajarudi, Israeli ishaingia Mombasa. Hii injili ni ya mlango wa nyuma.
Au Yesu alikuwa muongo?
Ama Yesu ni muongo? Inna lillahi wa inna ilaihi. Huu ni msiba. Akasema Yesu amepatiwa mamlaka. Yesu mamlaka ambayo alikuwa nayo ya unabii kwa Israeli, Mathayo 20:20. Yesu mamlaka hana. Twende.
20:20 Mathayo inasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia, akamwomba neno, akamwambia, wataka nini?
Now, ndiyo, asante, ndiyo, We mama unataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Akamwambia, agiza kwamba hawa watoto wangu wawili na mwingine katika ufalme, because kuna mamlaka. Toa hiyo agizo Yesu. Akasemaje?
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Hamjui mnaomba nini nyinyi? Twende.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
Je, Asante.
Wakamwambia, twaweza.
Twaweza. Lakini
Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa,
ndiyo, sina. Sasa mamlaka gani kama Yesu akupatia uzima wa milele, mamlaka gani akupatia?
bali watawekewa waliowekwa tayari na Baba yangu.
Bali Mungu peke yake ndio kana mamlaka, Yesu hana hiyo.
Allahu Akbar.
Nani mtume wa ulimwengu mzima? Hii ndio topic ilikuwa ya leo, Qur'ani 51. Haraka haraka. Na niangalie 25.
Aya ameitumia hiyo
Ama 25:51 ametumia Kaiboronga. Naweka mahali pake. Twende.
21 55.
Twende.
Hiyo ndio itamfaa zaidi.
Na
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ni 25:51 Qur'ani.
25:51.
Nasi ndio,
Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
na kama tungelitaka tungepeleka kila tauni mtume wake, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Akasema watu wote, maana yake ni Maka. Nishathibitisha Qur'ani 21 aya yake ni ya 107.
21 107 inasema
Suratul Anbiya. Tembea haraka haraka. Yaani wewe pastor, kama ni Qur'ani usiichezee, chezea chezea Biblia hii mshazoea. Qur'ani iko na wenyewe. Na Qur'ani isomwe na kikanisa kanisa. Wewe namna gani matwende?
inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
Ndio. Nasi hatujakutuma, hatujakuleta ila piga maelezo yake.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Ndio. Ndio. Kila mmoja Asante.
Mtume Muhammad peke yake
Mtume Muhammad peke yake, peke yake, peke yake
ndiye alimepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Wote. Takbir.
Allahu Akbar.
Yesu anasemaje? Kitabu cha Mathayo 21:7-21. Twende.
7 21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni,
21. Tembea haraka haraka. Sio kila mtu aniambie Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Twende.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Wengi watamwambia Yesu siku ya mwisho, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hapo ndio nataka kuuliza, kati ya Waislamu na Wakristo watu gani hufanya unabii in the name of Jesus?
Wakristo.
Nani hao?
Wakristo.
Twende.
Na kwa jina lako kutoa pepo,
In the name of Jesus pepo toka, ninakukemea in the name of Jesus. Nani hao?
Wakristo.
Maliza andiko.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
In the name of Jesus Kiwete anatembea katika jina la Yesu. Ndio.
Ndipo nitawaambia dhahira,
Ndipo wataambiwa siku hiyo moja kwa moja,
sikuwajua ninyi kamwe,
siwajui ninyi mapasta hata kidogo, ondokeni kwangu.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Kabla Yesu akufukuze, karibu msikitini kwa mtume wa watu wote. Waislamu takbir. Sasa akasema hivi, ati ukimwona Mdigo kwa Uislamu yuko kwa sababu ametumwa kwa watu wote Nabii Muhammad. Lakini hapa anaona kuna rafiki zangu Mumeru, kuna Mkikuyu, kuna Muluya amekaa pale, sijui Vondo kutoka sehemu gani huko?
Huyo toka kule Giriama.
Eh?
Kule Giriama.
Bamba. Naye kwa Yesu yupo. Wewe upatikani kitabu cha Ufunuo Yohana, tembea haraka 7:4.
7:4 Ufunuo wa Yohana itahukumu leo kama hawa jamaa wamo.
Twende. Tembea haraka haraka. Ukisikia kabila yako kutoka hapa, wewe inua mkono tu. Ndio.
Sema hiyo ni yangu.
Umebaki na dakika 10.
Asante.
Zatosha. Twende.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri
katika kila kabila, katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000 wa kabila ya Yuda, Ruben, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusuf na Benjamin.
katika kila kabila, ndio ya Waisraeli. Twende moja kwa kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1 na 2. Hapo kuna Muluya,
Hamna.
hapo kuna Kikuyu, hapo kuna Mumeru, Mgiriama, mpaka wanacheka mapasa.
Hamna. Hamna. Hamna.
Waislamu takbir! Unajiingiza kwa Yesu na utatolewa. Kitabu cha Mathayo 25 anza 31. Wanacheka, mnacheka nini? Kasinali kuambia daktari amekutoka Nairobi amekuja. Kweli mimi daktari ni wagonjwa. Sasa nawatibu sasa. Twende.
25:31 inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watukufu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua
Tembea haraka haraka. Hapo. Asante. Ehe. Ndio. Ndipo ataketi katika kiti cha utukufu wake na mataifa yote. Twende. Hey. Ataanza kuwabagua.
kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Asante.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Atachukua kondoo mkono wake wa kuume ambaye ni wana wa Israeli,
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
mbuzi ambaye ni kina mapasta hawa na kasinaa mkono wa kushoto. Twende.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
Kisha mfalme ambaye ni kondoo alitumwa kwa walimkubali, njooni mliobarikiwa na baba yangu.
njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Ehe. Sasa hawa waliojiingiza upande wa mbuzi anawaambia namna gani? Hapa hapa 41.
Inasema kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu, mliolaaniwa, muende katika moto wa milele.
Hey, ambaye ni Wakristo, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Kabla mapasta msukumwe kwenda motoni, wacheni kudanganya Wakristo, wacheni na mbegu yao. Karibuni katika Uislamu, ndio dini ya kweli. Najua jamaa shida mbegu, tatizo mbegu. Hawa jamaa wanapandisha mbegu katika shamba la mawe hazimei. Baada ya siku mbili angalia sina kitambi iko sawa. Mkristo anatembea na Yesu tu, kumbe ni fea hana, ameacha huko. Hatari sana. Kwa hivyo twende haraka haraka.
19:27 Mathayo inasema, ndipo Petro akajibu akawaambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndio, ndio. Tazama Bwana Yesu, tumeacha kila kitu tukakufuata, tutapata nini basi?
Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Yesu kawaambia, amin nawaambia awe kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, asante, ambaye ni Yesu, ndiyo nyinyi nanyi, ndiyo ehe, za wapi bana? Mnaingia wapi hapo kina Fondo? Hauoni moto na kusubiri? Hama huko, kubali Uislamu ndio dini ya kweli. Wewe namna gani? 21:9 kitabu cha Ufunuo anza 11.
Raha kabisa.
Yaani hii mada nzuri tu. Alafu mimi nashangaa hapo waliandika Yesu ni Mungu. Ilikuwa ndio mada ya siku ya ngapi? Ya kwanza. Yesu ni nani? Leo ameshuka cheo kutoka kwa Mungu, ameshuka, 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 amekuwa mpaka ni mtumwa sasa. Anamhudumia nani wakati alikuwa Mungu juzi? Ninyi Wakristo hata akili hamtumii. Haya basi, waacheni mapasta, wao wanaangalia pilau.
Tena nyinyi Wakristo wa kando hamwangalii kweli, hamtazami kwamba juzi alikuwa Mungu, leo amekuwa ni mtume, amekuwa mtume wa nani? Alikuwa juzi Mungu. Hapo ukiambiwa ni mandazi unakubali, kesho ni pilau unakubali, kesho ni yani kila kitu sawa tu, sawa tu.
Tunaenda na mada zote.
Imani kama hiyo msikitini hakuna. Twende wewe.
Inasema akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito ya yaspi, safi kama bilauri.
Ndio. Asante. Ndio. Ndio. Twende. Asante.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
wenye milango 12,
wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12.
na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za wana wa Israeli.
Ehe. Twende.
Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu, upande wa magharibi milango mitatu.
Ndio. Asante. Asante. Ndio. Ehe.
Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 ya mwana kondoo.
Ehe. Ndio. Ehe. Basi 13 kuja uandike na kalamu, Wameru, wa Kikuyu na Waembu, kama itaandikika, pengine muandike Biblia nyingine leo, lakini kama ni hiyo hakuna hapo, isipokuwa mtume mmoja tu aliyetuma kwa ajili ya watu wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Yesu kwa wana wa Israeli. Quran sura ya 3 aya yake ni 49. Anza 42 kwanza, 45 afahamike nani huyo.
Inasema
Akasema Musa amechaguliwa kwa watu wote. Kweli si ametumwa kwa watu wote, amechaguliwa kama vile Mariam alitakaswa kuliko wanawake wa ulimwengu mzima, lakini kulikuwa na wengine kama Khadija, Fatuma na wengine, lakini amechaguliwa. Kwa hivyo kuchaguliwa si kutumwa. Hapa lugha, nikwambia nikifunza lugha 500 tushe, Biblia na Qur'an na kufunza bure. Twende.
kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
Ndio. Ewe Mariam. Ndio. Asante. Ndio. Ehe. Ukazaa. Teremka.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Ndio.
49.
Ndio.
Na tutamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Huyu atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli.
kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Anakuwa maliza.
Na ninawaponesha vipofu na wenye mambalanga.
Hapo ndo kuna kazi leo. Miujiza inayofanyika ulimwenguni na ama Bwana ni ya uongo kabisa. Hakuna kiwete ambaye anatembea kwa jina ya Yesu, wala hakuna kipofu anaona kwa jina ya Yesu. Uongo. Na kama ni ukweli, sisi wote hapa wa Kenya, wewe niambie, ushaishi na jirani yako ambaye ni kipofu ana macho, kisha akaenda akaombewa akafungua, leo pita barabarani anaona, ushamuona yupi? Anaishi wapi? Wanaombewa kila siku, wanafungua macho, wanaona, kila tuishi wanatoka wapi? Uongo. Hawa jamaa wajanja wanamwandaa mtu kutoka Nairobi, wanaandaa kitu kama hiki, alafu pastor anaanza, naona roho ya Bwana ikionyesha kuna mtu yuko hapa hajawahi kuona, angependa kuona. Anatolewa jamaa kule na mtu anaenda kokoro kokoro, peperu peperu mpaka juu ya jukwaa. Anaambiwa habari yako salama, ungependa uone? Ndio. Indene anaambiwa piga magoti, anaombewa, anaombewa, receive, anaangushwa. Akiamka, ili watu wakubali kwamba ameona, anauzwa hii ni kala gani? Anasema ni white. Sasa wewe niambie, mtu maisha yake hajawahi kuona, amefungua macho leo, alijuaje white na blue zinakaa namna gani na shule hakwenda?
Hapo sasa aina ile
Inna lillahi. Sasa huu ni ujanja. Ingekuwa kuna mapasta kweli wanaombea watu wanaona, hatungekuwa na Kikuyu Hospital. Tungefunga. Pasta angeenda pale Kikuyu Hospital ambaye inatibu macho, iseme ward 1, ward 2 in the name of Jesus and then nyumbani. Hakuna, wako tu bado. 5:31 Matendo ya Mitume. Twende wewe.
mtu huyo
Yaani hiyo dini ingekuwa ya kweli mimi singetoka, dini la kweli. Lakini si ya Mungu, nikaogopa kwenda motoni, nikasema la ilaha la ilaha Muhammad.
ila Allah ila Allah Rasul.
Karibuni katika Uislamu. Maliza.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mtu huyo ambaye ni Bwana Yesu awe mkuu na Mwokozi, awapatie Waisraeli toba na msamaha wa dhambi, ambaye ni Bwana Yesu. Mtume Muhammad kwa watu wote. 758.
Inasema
Namaliza nao, chama wangu washashika maiki huko.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
Sema ewe Nabii Muhammad. Hebu watu wainue mkono. Mbuzi msiinue.
Watu Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Enyi watu, enyi watu,
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu wote.
kwenu nyinyi nyote.
Bado ngapi? Uniongeze ingine? Moja nyingi, moja nyingi sana. Kasina sema ni muhurume, sikuhurumi. Ama ni waache Waislamu? Niache ama nikanyage? Niwache nikanyage? 15 18 Wakorintho wa kwanza shindano.
Inasema na hapo
Anacheka. Hey.
wao nao
Ndio.
Haya.
Shindano hiyo ilikuwa mbaya.
Takbir! Waislamu raha si raha. Takbir! Mungu ni mkubwa, na kutoka tuje hapa hawajamtukuza hata siku moja. Wao waambiana asifiwe, alafu wengine nao wasema asifiwe, hakuna aliyemsifu. Karibu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Pastor Sheikh Sasaka amekuja kupiga injili hapa. Yaani yale maandiko aliyotoa mwalimu wa kwanza amegusia hayo hayo tu. Hakuna mahali kwengine ameenda. Na nilikuwa nafikiri ni Mkikuyu, kumbe hata si Mkikuyu. Eta wa Mokamba. Haya, njoo pastor haraka haraka. Njoo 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 hapa haraka haraka. Kiswahili chenyewe kile cha Kikamba Kikamba. Pinga hiyo. Haya, njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mkamba, ni mtoto wangu mimi. Kwa hivyo mimi ni kama babake Mkikuyu, Mkamba ni mtoto wa Mkikuyu. Kwa hivyo asikize babake amtengeneze kwanza. Huyu jamaa hapa amekuja kulalamika. Kwanza hata haona hoja. Na ili mjue hana hoja na amekuja kukoroga watu na mjue hana hoja, hebu sikie. Jamaa huyu hoja zake ni tatu peke yake. Hoja ya kwanza akauliza, kiti cha kuhukumu watu wa mataifa kiko wapi? Kwa sababu cha Waisraeli ni cha Waisraeli peke yao. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja hii ya kiti ambayo kitatumika kuhukumu mataifa yote, aya aliyosoma Mathayo 25:41, hiyo hakuiona huko, ameruka akijifanya ni mwalimu, kumbe yeye si mwalimu.
Mathayo 25
Hapa hakuna kitu. Mkimtegemea huyu maisha kabisa. Soma
25:41 inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto.
twende, kisha soma 31, twende.
31 Hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Hapo atakapokuja Yesu Kristo
katika utukufu wake
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye.
na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Ndio Yesu, wanafunzi 12 wamekalia viti 12. Yesu naye atakalia kiti cha utukufu wake. Atafanyaje Yesu? Enda mataifa yote mpaka Waarabu watakusanyika mbele ya Yesu.
na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Yesu atawabagua. Tulia. Hivi niwaulize, kondoo na mbuzi, nani mwenye kidevu? Katika kondoo na mbuzi aliye na kidevu nani?
Mbuzi
Ni mbuzi. Na ndio maana mbuzi zote ambao wako na kidevu si ndio hawa? Mkono wa kushoto. Soma, maliza haya. Kondoo hana kidevu. Ukitaka kujua mbuzi utaziona zote zina kidevu, zote zinakula mkono wa kushoto na sehemu yao ni jehanamu. Mbuzi zote hizi zote hizi. Akarudi
Chamende.
akasema Yerusalemu ina milango 12. Sisi wa Kikuyu wa Giriama tutaingilia wapi? Kitabu cha Yohana 10:9.
19 Yohana,
Chukua mlango, hapa ndipo tutapitia sisi. Soma.
mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango.
Mimi. Soma tena. Mimi Yesu ndimi mlango.
Yesu.
Yesu ndiye mlango wetu.
Amina.
Tutakapoingia kwa Yesu hatuna shida. Mlango ni Yesu. Ingia kwa Yesu mpande wa watu. Ingia kwa Yesu mlango. Akarudi akasema ya kwamba ati majina ya wana wa Israeli 12 yameandikwa mbinguni. Akasema ya kwamba ni hao peke yao, hakuna wengine. Twende katika Ufunuo 7 mahali amesoma.
Ufunuo 7
Mahali ameachia 10, nenda 9 sasa.
Hawezi akafika huko. Inasema baada ya hayo
Inasemaje? Tulia yapi? Baada ya kuona makabila 12 wametiwa muhuri wakiwa mbinguni, anasema ya kwamba baada ya Waisraeli hawa nikaona natazama
nikaona natazama mkutano mkubwa sana
mkutano mkubwa kama huu
ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
ambao hakuna mtu aliweza kuhesabu.
watu wa kila taifa
Watu wa kila taifa, Wakikuyu wako, Wakamba wako, Wadigo wako, Wagiriama wako, watu wa kila taifa na kabila na jamaa zote na lugha zote wamesimama mbele ya kiti cha enzi.
na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti na mbele za mwana kondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaingilia kwa Yesu mlango, tunaonekana mbinguni, watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, tuko mbinguni tena mbele ya kiti cha enzi cha Yesu Kristo, tunabarizi pale juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akarudi akasema kitu kingine, akasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 10, kitabu cha Mathayo 10 akasema Waisraeli wanafunzi hawataimaliza miji ya Israeli mpaka ajapo.
Naam.
Tunamuuliza Yesu, wakati unaposema hawataimaliza mpaka ujapo, ulikuwa unakwenda mbinguni ama ulikuwa unakwenda wapi? Kitabu cha Mathayo 11:1.
11:1.
Unajua wao wanafikiri alipokuwa anatoa ahadi hii hamtaimaliza mpaka ajapo mwana wa Adamu, walikuwa wanafikiri ati Yesu anakwenda mbinguni. Yesu alikuwa haendi mbinguni, mpendwa, alikuwa anaenda wapi? Soma kitabu cha Mathayo 11:1.
Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake
Ikawa Yesu alipomaliza kuagiza wanafunzi wake wale 12, akatoka huko.
12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri.
Unaona, baada ya kuagiza hamtaimaliza miji mpaka ajapo mwana wa Adamu, alikuwa haendi mbinguni, akawaacha akaenda kuhubiri katika miji yao. Swali tunauliza, alikuja baada ya kuhubiri? Kitabu cha Mathayo 28:18.
Yesu akaja kwao
Yesu sasa ametoka kuhubiri, anakuja kwa wanafunzi sasa, anawaambia nini?
akasema, nimepewa mamlaka yote
Akawaambia wanafunzi, mimi Yesu nimepewa mamlaka yote kuanzia mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani. Basi enendeni mkafanye mataifa yote.
Basi enendeni sasa mkafanya mataifa yote. Waarabu ni taifa, Wahindi ni taifa, Wakikuyu Kenya ni taifa, Tanzania ni taifa. Yesu anatuma wanafunzi, anawaambia nimepewa mamlaka sasa, endeni dunia yote mkawafanya wanafunzi wote kuwa mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo hoja imekufa kifo cha mende. Yesu alikuwa haendi mbinguni, bali Yesu alikuwa amekwenda kuhubiri na akaja akawatuma. Hebu tuulize Nabii Muhammad. Hakuna kitu kizuri kama kumsikiza Nabii Muhammad. Tunamuuliza Muhammad, wewe Muhammad, wewe unajua kwamba Yesu ni nabii wa ulimwengu wote, sio wewe? Msomaji, Arua al-Marjan, twende kazi.
Naam. Alula al-Marjan. Ehe.
Umefika?
Nimefika.
Inaitwa Arua al-Marjan. Umefika eh?
Nimefika nacho hapa.
Soma ukurasa wa 15.
Ukurasa wa 15.
Hadithi namba 95.
95.
Sasa wakatae maneno ya Muhammad. Nataka leo wakatae maneno ya Muhammad.
Ukurasa wa 15.
Hadithi namba 95.
Hadithi 95.
Twende.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wanasema ni kitabu gani hiki kwa hapa?
Arua al-Marjan ni kitabu chenye hicho.
Inasema imetoka katika Bukhari juzuu ya 3.
Twende.
Hadithi ya Abu Huraira.
Hadithi ya Abu Huraira amesema
Amesema Mtume wa Allah
yani
anasema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu, iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu.
Muhammad anasema, na hapa kwa ambaye yani nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, karibu atateremka huyo mwana wa Maryam, Yesu atakuja kuhukumu Kwa uadilifu wote.
kwa uadilifu.
Angalia, yani Muhammad anasema roho yake iko mikononi mwa Yesu Kristo. Mnangojea nini? Mnangojea nini? Muhammad mwenyewe amejitoa.
Anasema roho yangu mimi iko mikononi mwa nabii ya Yesu Kristo. Sasa nyinyi mnatoa wapi mambo ya Muhammad? Na Muhammad kaambia hata yeye roho yake ni Yesu. Mnatoa wapi? Hebu tuulize Qur'ani.
Na
Qur'ani 3:49.
Qur'ani 3
Hawana hoja hapa, hata hakuna kitu hapa. Hata huyo ametoka leo amekuja kupoteza muda hapa.
kabisa.
Ni kudanganya watu, mtampa pesa atakwenda kwao umedanganyika. Chukueni vitu hivyo mwana nazo Nairobi. Soma.
3:49.
Twende.
Na akamfanya mtume.
3:45, twende.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamka neno tu.
za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Twende. Twende. Twende.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Jina lake ni Yesu. Twende. Huyo Yesu ana heshima katika dunia yote na pia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kumbe Yesu heshima yake sio duniani peke yake, hata mbinguni. Swali tunauliza mkija hapa, huko mbinguni Yesu anaheshimiwa na nani? Maana yake kunasema Yesu anaheshimiwa mbinguni na duniani. Ninyi leo hamtaki, mbinguni anaheshimiwa na nani? Mmoja mtuambie hapa. Jambo lingine tumuulize Yesu, acheni parapara nyingi. Ngoja twende kwa Yesu mwenyewe. Tumuulize Yesu, wewe ulitumwa kwa watu wa mataifa ama ni Waisraeli peke yake? Wacheni hadithi. Kitabu cha Luka 24
Luka 24
44, twende. Tunamuona Yesu mwenyewe.
Haya haya, muda wako umeisha.
Haya.
Haya, masaa ni msumari. Masaa ni msumari, muda wako umeisha. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Si nimewaambia hakuna kitu hapa. Kapiga piga kapiga piga, kaja kavunjwa. Haya, shika hiyo.
Waislamu takbir! Ajabu ya pili, ya kwanza ilikuwa ni ajabu ya bubu kumwambia kiziwi kwamba kipofu ameona kiwete yuatembea. Ajabu hii ya pili ya chungu kuvuja nyama kubakia mchuzi ndio hii, kwa sababu anakataa maandiko ya kitabu chake. Lakini nafasi hii mimi nitamrejesha mwalimu aje awafundishe vizuri. Sasaka mdani wako. Takbir! Takbir!
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Mjomba wangu hapa amejaribu sana, lakini tatizo lugha Kiswahili. Najua Mkikuyu sema mbili, nasema bili. Sasa tatizo lugha. Ametoa hadithi hapo imesomwa, iko wazi. Mtume anasema na hapa kwa yule roho amemiliki roho yangu. Nani aliyemiliki roho za wanadamu kama sio Allah? Hivi karibuni Nabii Isa atarudi. Na ni kweli Waislamu najua Yesu atarudi mara ya pili. Ile hadithi inazungumzia Isa atarudi kwa mara ya pili, na mtume anaapa kwa yule ambaye amemiliki nafsi za wanadamu ambaye ni Allah. Wewe namna gani bwana, usije kukoronga lugha hapa ushindwe. Mada ambayo iko hapa, nani mtume wa ulimwengu mzima? Ndio topic iko hapa. Ameongea jamani, anatoa andiko Yesu ametumwa kwa dunia nzima ama kwa watu wote. 17:9 kitabu cha Yohana, ulikuwa hujaona hiyo. Twende. Yesu, alafu hii mataifa maana yake nini?
Ataelewa.
Ulimwengu maana yake nini? Leo nakufunza. Mara nyingine ukipanda hapa mambo ya mataifa na ulimwengu usiongee kamwe. Twende.
Inasema, mimi nawaombea hao,
Ndio. Yesu asema mimi nawaombea hao.
siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa.
Sasa bali hao ulionipa. Swali, Yesu kapatiwa watu gani na Mungu? Hii ndio swali ya msingi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yesu anasema mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu. Swali ya kisomi, hao ni kina nani ambaye aombei ulimwengu, anaombea hao ambaye Mungu kampatia? Hii ndio swali. Ni kina nani hao? 15, 24, Mathayo ndio hao.
Ndio hawa sasa.
Twende sasa.
Inasema, akajibu
Hey, unajua mimi si kama mwalimu anafundisha bila option. Mimi nadhani naambia hii njia ni mbaya, fuateni hii. Lakini yeye hana njia kutupa. Twende.
akasema, sikutumwa Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea Israeli.
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu Wa nyumba ya ndio Yesu kapewa. Aombee ulimwengu, anaombea hao. Sasa mwalimu kahangaika hapa. Tena ni mataifa. Ukisikia mataifa ni watoto wa Yakobo ambaye ndio Israeli. Akaitwa Israeli, maana yake the night mover. Ushahidi piga 11:9 Matendo ya Mitume.
11:9.
Tembea haraka haraka.
Matendo ya Mitume.
Ukisikia mataifa maana yake si Kenya hapa. Sikiza kitabu chako hicho. Twende.
Inasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno
Ndio. Basi ndio. Asante. Asante. Ndio. Wasilihubiri lile neno isipokuwa
ila kwa Wayahudi peke yao.
hapo Yesu ashaondoka, waliobaki hawahubiri maneno hapa lingine isipokuwa kwa Yahudi peke yao, na Yesu hayuko, ashaondoka. Hawahubiri isipokuwa kwa Yahudi. 35:9-9.
Mwanzo inasema Mungu akamtokea Yakobo tena
Twende. Mungu akamtokea Yakobo. Ukisikia Yakobo maana yake ndio Israeli. Twende.
aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki.
Asante. Akambariki.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Ndio. Jina lako ni Yakobo, hautaitwa tena Yakobo, itakuwa Israeli ndio jina lako.
Akamwita jina lake Israeli.
Twende.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke.
Mungu amwambia asante.
Taifa na kundi la mataifa
Taifa na kundi la mataifa.
watatoka kwako.
Mataifa katika Biblia sio Kenya, Somalia, Uganda na Ethiopia. Israeli ambaye ni watoto wa Yakobo. Waislamu takbiri.
Mataifa 12.
Usirudi tena hapa. Basta hapo kanyagi tena. Mtume Muhammad katika Biblia yuko Waislamu. Hawa jamaa wanajaribu kumficha sana. Mtume ametabiriwa mpaka jina lake la Muhammad kwa Biblia iko. Waislamu nitoe nsitoe? Nitoe nsitoe? Muhammad kwa Biblia, hebu kwanza nipige kidogo 21:13 Isaia. Tembea haraka haraka.
Isaia
Ametabiriwa na jina lake na ndio mtume wa ulimwengu mzima. Hawa jamaa wanamficha. Tembea haraka haraka wewe.
1:13.
21:13 Isaya, tembea.
21:13 unasema
Ndio. Ufunuo.
ufunuo juu ya Arabuni,
Ufunuo juu ya Arabuni.
ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala.
Kwa hivyo kuna ufunuo unapelekwa Arabuni. Swali, huu ufunuo unapelekwa nani Arabuni? Nyakati wa kwanza 1:16. Angalia.
Nyakati wa kwanza
Tembea. 1:16 anapelekewa nani Arabuni? Tembea haraka haraka wewe.
inasema 1:16.
Na
Nimefika 16. Inasema na Mwarvadi na Msemari na Muhammad na Muhammad na Muhammad na Muhammad.
Ndio. Asante. Asante. Nani? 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 Unasoma kitabu gani?
Nyakati ndani ya Biblia.
Ni Qur'an au Biblia?
Biblia.
Qur'an au Biblia?
Biblia.
Ushasikia mtu akiitwa hiyo katika Ukristo?
Nani? Muhammad ni nani?
Ushasikia jina katika Mungu? Wewe ushindwe kasina 96:1 Qur'ani. Twende.
96.
9 Qur'ani. Anza 1 96 Surah Al-Alaq.
Aha, inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Tembea haraka haraka. Na
Inasema soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
tembea. Enda maelezo yake. Bwana wetu Mtume Muhammad.
Maelezo. Aha.
91:6 maelezo yake.
Maelezo inasema tumetangulia kusema katika sura ya Adhuha maelezo ya aya 8, Bwana wetu Muhammad kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Asante. Tembea. Twende.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kumwomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
Twende. Twende haraka haraka.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali Hirai karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita, ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Akafanya? Ndio. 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 Si kwa Waarabu, kwa viumbe. Twende.
Kisha akamwambia soma.
Kisha akamwambia soma.
Mtume akamjibu, mimi si msomaji, maana sijui kusoma.
Mimi sijui kusoma. Twende.
Jibril akamshika mtume akamminya kwa nguvu, hata mtume akaona tabu.
Ndio.
Kisha akamwacha, akamwambia tena soma. Mtume akajibu vile vile, mimi si msomaji,
Tulia kidogo. Maana alikuwa hajui kufanyaje?
hajui kusoma.
29:12 Yeremia. Twende.
Isaya
Sasa sikia habari katika Biblia hizo hizo, alafu niambie huyu ni nani? Twende.
29 12.
12. Faster.
Isaya
Ndio.
inasema, kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Inasemaje? Kisha chuo hiki apewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali.
akaambiwa kisome hicho tafadhali. Akasema,
Yule mtu mwenye kuambiwa asome akasema, mimi sina maarifa, siwezi kusoma.
sina maarifa mimi.
Swali, huyu ni nani katika Biblia alipatiwa chuo? Maanake chuo maanake kitabu, akaambiwa soma, akasema mimi sijui kusoma. Katika Biblia nani huyu? Mapasta mkija hapa msifanye katika masikio imeingia chafu, mnasikia vizuri. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Mada ambayo iko hapa, nani mtume wa ulimwengu mzima? Ndio topic ambayo iko wazi, na nimetoa aya hapo, hujaipinga. Qur'an 21:107 nimeitoa hapa, haujazungumzia, umeacha hivyo. Twende.
Inasema, nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ndio. We Nabii Muhammad, we Nabii Muhammad, maelezo yake nasemaje?
Amen.
Nimeweka pole pole, lakini alipitia akajifanya kusikia. Twende. Yesu ametumwa Israeli peke yake. Twende.
Inasema mtume, mitume waliotangulia
Ndio. Mtume, mitume wote waliotangulia, ndio, kila mmoja.
kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake tu na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad peke yake,
Mtume Muhammad unasikia, peke yake
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Waislamu takbir, iko wazi, haipingiki.
Allahu Akbar.
Sasa wewe leta andiko kama hilo katika Biblia, Yesu katumwa kwa watu wote, haipatikani, haipo na mpango wa kuwepo, haitapatikana. Pengine muandike ingine mpya. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mada iko wazi, nani mtume wa ulimwengu mzima? Mimi usema katika topic baina ya Muhammad na Bwana Yesu. Alipokuja hapa akaboronga lugha, akasema hivi, kitabu cha Mathayo, alisoma kitabu cha Mathayo 25:41 aliboronga hapo. Twende 40, dakika moja inatosha, twende haraka.
25 41 nasema,
41 ndio. Na hii andiko nilikuwa nimeitoa, kaja akairudia, akasemaje?
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa.
Sasa nikashangaa mwalimu mzima anasema ati mbuzi ndio iko na ndevu na Waislamu wako na ndevu, wakati wao wanamchora Yesu ako na ndevu.
Aya,
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mbuzi.
muda mwalimu.
Tumieni akili.
Kisha pasta aulize swali, si ndio hivyo? Njoo uulize swali pasta. Dakika 3. Na wewe pasta, dakika 3 zikiisha kuuliza swali, utaweka mic chini. Tunakwenda na muda na tunapata sheria. Pasta vile vile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu bwana usiseme hajauliza swali. Amesema amekuja akaanza kondoo, akasema mbuzi. Usiseme hajauliza swali. Amebandika swali ya kondoo na mbuzi. Sasa kitu ninataka tujue kwanza, hawa mbuzi ambao kwa mkono wa kushoto ni kina nani? Watajwe kwa majina. Qur'an tafsiri ya Mayunga.
Nimefika.
Umefika?
Naam. Inasema
Ukurasa wa 533. Hawa mbuzi watajwe kwa mkono wa kushoto ni kina nani? Maana ameuliza yule. Twende kazi.
Ndio najibu swali.
Ndio najibu.
Anasema Mtume, wataletwa watu katika umma wangu
Twende. Wataleta watu katika umma wa Muhammad kama hawa hiyo siku ya Kiyama,
siku ya Kiyama, na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto
na hawa watakuwa watu wa umma wa Muhammad watakuwa mkono wa kushoto, wote watakuwa na motoni, ndio mbuzi.
motoni.
Sasa mlikuwa karibu. Maanake hizo mbuzi mkono wa kushoto ni umma wa Muhammad, ndio hawa. Nimesema zina mandevu utaziona. Kwani mna shida gani? Hilo ameuliza swali na swali limejibika, limekuwa darasani. Kwa hivyo mseme hajauliza swali.
15:24, shuka polepole, swali yangu iko hapo. Twende.
Aya,
Acheni kubabaika, tunapeleka polepole vijana.
taratibu.
Naam, twende.
Inasema 15 21.
Ndio. 20.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio. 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 Asante.
Wala yeye hakumjibu neno.
Ndio.
Na wanafunzi wake akamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndio. Asante. Ndio.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Maliza.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie.
Ndio. Asante.
Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Haya, tumesikia mwanamke apika nini? Swali, watoto kina nani? Mbwa kina nani? Chakula ni nini? Kwa mujibu wa andiko. Alafu nitarudi kuweka mambo sawa because najua mahali mtapita. Asalamu alaykum.
Waislamu takbir. Mambo yako sawa, usiwe na wasiwasi. Uadilifu unaposimama mambo yanakuwa mazuri. Kadhalika. Kwa hivyo inshallah nafikiri swali liko wazi mwalimu, unaweza kukaribisha mwalimu aje kuweza kujibu swali kama hili.
Haya, mwalimu njoo jibu haraka haraka.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niweze kushukuru kwa sababu Waislamu mna kazi. Kama mnaweza kugharamia watu kama hawa ili waweze kuwatetea na hawana chochote, alafu alipokuja hapa nasikia anasema muredi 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 muredi. Mimi hata sijasimama na wewe. Mbona na wasiwasi? Sasa akauliza swali. Unajua swali lake ni nyepesi kabisa. Akauliza swali, kitabu cha Mathayo 15 anzia 21.
Inasema 15:21, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Inasemaje? Ndio.
Na akatazama mwanamke Mkananayo mipaka ile,
Natazama mwanamke Mkananayo mipaka ile
akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Ndio. Unirehemu Bwana mwana wa Daudi.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio.
Wala yeye hakumjibu neno.
Ndio.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wakisemaje? Ndio.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasemaje? Sikutumwa Twende.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Ndio.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akasemaje? Sasa swali hapo ndipo limewekwa. Si vyema kuchukua chakula cha watoto na kutupia mbwa. Sasa akauliza hawa watoto ni kina nani? Sasa hapo ndipo shida yake imebakia pale. Maana swali ameuliza hawa watoto ni kina nani? Kitabu cha Yohana 1:11 inasemaje?
Yohana 1:11.
Inasemaje?
Injili. Aya, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea
Ndio. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hilo watoto ni kina nani, msomaji?
Waliompokea Wa Mungu.
Ndio wanaitwa watoto wa nani? Swali lako limekufa kifo cha mende. Sasa tunakuja hao kondoo ni kina nani? Maana hapo ndio tatizo lake. Sasa amejua watoto ni kina nani. Sasa tunamwambia, tunamuonyesha hao kondoo ni kina nani. Msomaji, kitabu cha Zaburi sura 100 haya yake ya 3.
Naam. Zaburi 103.
Soma.
103 inasema hivi.
Inasemaje?
Nimefika mwalimu wangu. 103. Samahani, inasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake, na kondoo wa malisho yake.
Jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake, na kondoo Wa malisho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kumbe watu ni kondoo za nani?
Za Mungu.
Sasa wale ambao si kondoo ni nini, msomaji?
Mbuzi.
Ndio maana tukasema kwamba mbuzi hizi zote. Kwa hivyo sisi mbali yeye mwenyewe alitoa kitabu cha Mathayo ile tatizo 25:35, yeye mwenyewe akatoa. Akasema kwamba kuna kundi la mbuzi na kuna kundi la kondoo. Sasa sisi ni kwamba tunakubali kwamba sisi ni kondoo, sasa nyinyi ni mbuzi na mbuzi zote motoni. Jambo lingine ni kwamba swali ni kwamba Yesu anahusika na wana wa Israeli peke yake. Kitabu cha Yohana 10:16 nasemaje?
10:16. Na kondoo wengine ninao
Sasa baada ya kwamba kuna kondoo wa wana wa Israeli, Yesu anasema kwamba na kondoo wengine ninao
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
ambao si wa Israeli, nao imenipasa kuwaleta. Kwa hivyo kuna kondoo kando na kina nani, msomaji?
Na Israeli.
Kumbe kuna kondoo Kando na Waisraeli. Ndio maana sisi tukakubali ya kwamba ni kondoo. Utakapokuja hapo tuambie wewe ni mbuzi bado ama wewe ni mbuzi, ni kondoo. Maana lazima uwe katika makundi mawili. Aidha uwe mbuzi ama uwe kondoo. Hiyo ndio taratibu. Uje tu tuambie kwamba wewe ni mbuzi ama wewe ni kondoo. Kwa sababu hapa hatuji kuongopea. Alafu mimi nilimshangaa katika kitabu hicho cha Mathayo 15:24, sasa Yesu anapokemea mwanamke ni kwamba akasema kwamba yeyote ambaye si Mwisraeli Yesu anamkemea. Wewe huoni hii Qur'an 80 aya yake ya kwanza? Huoni hiyo?
80 aya kwanza.
Soma.
Alikunja paji.
Sasa angalia, kuna kipofu ambaye alikuja kwa Muhammad. Muhammad alipomwona hivi akakunja paji, eh?
Na akageuza uso.
Yaani akageuza uso akamwangalia akamwambia unaniharibia biashara, eh?
Kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa sababu Sasa angalia, maskini kipofu amekuja kwa Muhammad. Muhammad akakunja uso kwa sababu hataki hata kumuona kipofu.
Yohana Ali
Ona mji,
lakini hakupata.